Wewe Peta, njoo hapa.
Be. Nini? Dija. Kuna nini?
Naomba hela yangu. Nipe 5,000.
Pesa gani? Wewe una biashara na mimi?
Kwa hiyo hiyo mwanao unakaa naye hapa unamfundisha ulimwengu unavyoenda. Ndio unamfundisha utapeli mwanao. Hizo ziki zenu na njaa zenu ndio anakuja kuniuzia vitu kama hivi mwanao.
Wewe Dija, kuwa mstaarabu. Unapokuja kwenye nyumba ya mtu lazima uwe mstaarabu. Eh? Unakuja hapa hujui watu wameamkaje, wameshindaje, wapoje, unafika unabwabwaja tu. Na mwanamke aliyofundwa akija kwenye nyumba za watu anakuwa na ustaarabu. Sio unakuwa na tabia hizo za kisungosungo.
Mimi nilijua kaniuzia si mafuta ya taa. Kumbe kaniuzia maji. Mimi sitaki hata maneno mengi, kesha tapeli wengi nadhani. Mimi kwangu itarudi, nataka 5,000.
Kama kakuuzia mafuta ya taa, si ukayatumie?
Yangekuwa mafuta taa ningeleta. Yangekuwa mafuta taa ningerudisha huku. Fungua. Haya, ni mafuta taa. Haya ni mafuta taa nakuuliza.
Kweli mwanangu Dafa anazidi kuwa na kipaji. Yaani siku zinavyozidi kwenda kipaji chake kinazidi kuwa juu. Kweli nimezaa vipaji mwaka huu. Kwa hiyo amekuzia maji kwa shilingi 5,000.
Eh.
Ina maana hapo tukisema tuchukue zile chupa, ina maana hapo tunapata zile chupa ndogo ndogo, si ndio? Kwa hiyo mwenzangu umenunua maji lita 5 kwa shilingi 5,000. Basi nenda kayanywe ujitibu UTI.
Hapana, kama ni dharau sasa imefika mwisho. Naona umeisha ni dharau mpaka mwisho. Mimi sitaki maneno mengi na majirani. Pepeta, naomba unipe 5,000 mimi niondoke.
Dija, mtu akikuheshimu unatakiwa ujiheshimu. Umenisikia? Tusije tukaonana wabaya tukashindwa kuombana hata chumvi. Sasa wewe akili huna. Ina maana mwanangu kaja pale amekwambia anauza mafuta ya taa lita 5 kwa shilingi ngapi? 5,000. Na wewe ulipokuwa una haya eti ukamwamini. Mafuta ya taa lita 5 kwa shilingi 5,000 kwa nchi ipi? Nchi hii? Au mnakariri kwa sababu hii nchi inaongozwa na mama eh? Msikariri upumbavu. Kilichobadilika ni uongozi tu, lakini sheria ni zile zile. Tanzania yetu hii huwezi kupata mafuta ya taa lita 5 kwa shilingi 5,000. Kwa hiyo wewe ulishindwa hata kujiuliza, eh? Dafa anakuja pale anakuambia naomba shilingi 5,000 nikupe mafuta nani lita 5. Wewe ukashindwa kutumia akili yako. Ulipokuwa mjinga mpumbavu huna akili. Nyie ndio wale wanawake ambao mnapenda vya bure. Eh. Unashindwa hata kuitetea nchi yako, unashindwa kujiongoza kabisa. Wewe ukapata mafuta ya taa kwa shilingi 5,000 na wewe ukakubali. Ina maana wewe na Dafa wote akili zenu moja. Ehe, inawezekana mlikuwa na mengine unakuja kunichimba. Wewe utakuwa ulikuwa unamtaka mwanangu. Sasa hiyo ni sababu unatafuta sababu ya kuja kujitambulisha kwangu. Dija, usinitafute. Toka nyumbani kwangu mpumbavu. Nimekuambia toka. Shika viatu vyako usiletee uchulo. Nyie ndio wale mnakuwaga wachawi. Mpumbavu mkubwa wewe. Na wale wako urudi tena. Mbwa wewe. Dafa kweli kiboko. Kwa hiyo amempiga 5,000 kwa lita 5. Mwanangu anazidi kuwa na vyeo.